2020 mpaka 2000 nchi nzima, lakini pia maono ulio nayo juu ya maendeleo ya taifa letu na ustawi wa wananchi, nitahakikisha kwamba vinatekelezwa kwa ufanisi na kutekeleza majukumu utakayonituma. Hakika nitashirikiana na viongozi wenzangu inavyopaswa, na nasema hivi, nisisitize, ni kwa pande zote za Muungano, lakini pia mihimili yote ya dola. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kushukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM kwa kupitisha jina langu kwa kauli moja na hatimaye Bunge ambao wamenithibitisha kwa kura zote kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Sitasahau imani na heshima kubwa hii ambayo kwa kweli Bunge limekuwa ni hazina kubwa kwangu. Nimevuna mengi katika kipindi changu cha ubunge. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wenzangu wa Buhigwe. Walinipa ridhaa ya kuwa mbunge wao tena kwa kura nyingi, na imani yao hiyo bila shaka na kibali cha Mwenyezi Mungu ndio kilipelekea wewe Mheshimiwa Rais kuniamini na kuniteua kushika nafasi hii kubwa katika taifa. Asanteni sana Wanabuhigwe na wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Isipokuwa naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwa hao ndugu zangu, na nimefurahi kwamba wabunge wa Kigoma wako hapa. Ndugu zangu wa Buhigwe na ndugu zangu wa Muhambwe, CCM itawaletea wagombea ubunge makini, na wasihi sana msifanye makosa, mrudishe wabunge mahiri wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nataka pia niwashukuru Watanzania wote, kwanza kwa kudumisha umoja na amani na mshikamano wakati wote, lakini nawashukuru kwa namna ya kipekee kabisa walivyokupongeza rais wetu uliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu kwa uhodari kabisa katika giza nene la msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na maisha marefu. Watanzania sasa hawana hofu tena chini ya uongozi wako, lakini napenda niwasihi Watanzania waendelee kukuombea, lakini pia na mimi mtumishi wao wasinisahau, waniombee ili niweze kukidhi matarajio yao ya makamu wa rais wanayemtarajia, anayemtii Mungu, makamu wa rais anayechapa kazi, makamu wa rais mnyenyekevu, makamu wa rais anayesimamia maslahi ya wananchi wanyonge kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize. Naomba pia nishukuru familia yangu wakiongozwa na rafiki yangu, mke wangu mpenzi Mboni Mpaye, lakini pia jamaa na marafiki ikiwemo familia ya Wizara ya Fedha na Mipango, wamekuwa na kunisaidia nyumbani na kazini. Ninasema Mungu awabariki wote. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani, naomba unitume kazi. Mheshimiwa
Makamu wa Rais wa Jamhuri. Umenikumbusha yale maneno ya Biblia, ni mtume nani? Nitume mimi, nitume Bwana. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rais, Baada ya salamu za viongozi hao, nafasi hii iliyobaki.